Mimi naitika kwa jina ya Ngombiranze Bilima Jean Christophe, nikiwa mkimbizi kutoka Bambu Kishishe. Kazi nafanya katika nkambi, niko conseiller technique wa site ya WTM CEPAC Munigi. Nilifurahia wakati watufunza mafunzo ya Benevolencija Grands Lacs, wakatufunza jinsi ya kufundisha wenzetu jinsi ya kujikinga na jinsi ya kujitegemea. Nikishahudhuria kikao cha usalama, naenda na kusanyisha wakimbizi wa nkambi ya WTM CEPAC na wasensibiliser jinsi ya kujikinga juu ya ubakaji, jinsi ya kujikinga magumu mbalimbali na kuwapatia mashauri jinsi wanapasha ishi katika nkambi wakijitegemea na wakijikinga wao wenyewe, kwa juu ubakaji ni mingi na unyanyasaji ni mingi. Mafundisho hii inanisaidia juu kwenye tulitoka zamani, kwenye tulikuwa ngambo za Kishishe kule, bado nasia hudhuria ile mafunzo. Tulikuwa ingia mkomite lokale, wanaomba mapombe mbele waramule watu, lakini kwa leo tunakutanisha watu wa mkambi bila kuwaomba hata kitu kidogo, na kwa leo wanaanza sikia mafaa ya kamati ni gani. Ile expert tunaiomba iendeleshe kutufundisha na sisi tuende kufundisha watu wengine wasiojua ile habari. Mafundisho tusimua sana, katusimua katuonyesha kama mkimbizi hana lolote, tunaomba kumwaunganisha na kumsaidia. Mimi personnellement tunajikaza kufundisha watu jinsi ya kujikinga, hasa wa vijana na wabinti, hasa na wabinti kujikinga jinsi ya kuepuka ubakaji na vijana kuepuka kunyanyasa wakaaji. Hata mbalimbali ya ile nafundisha na wajane jinsi ya kujikinga na wa binti mama waliozalia mwa wa PML wenyewe wazalia kwa de viol, nao tunawafundisha jinsi ya kujikinga katika makambi zetu. Juu mkimbizi alikuwa anaenda tafutisha au anatembea kidogo kurudia, wanamwambia kama wanaiba kitu mu quartier ya autochtone wasema ni mkimbizi, lakini kwa leo tunawashauria ni mkimbizi ni autochtone, leo wanaelewana, hakuna tatizo fulani inapatikana katika migini yetu pembeni ya kambi.